Amezungumza, sijafungia mtu nje wa National Assembly. Nataka niende kwa waheshimiwa wa Senate. We will start with the youngest. Now, ukitaka kujua hii chama inaenzi vijana, eh? I don't know. Kuja, nani ana shout Eddie? Kuja wewe. Kuja Brayo, Drogba. Huyu Drogba anasumbua sana, kuja. Kuja ni kuja sahi. Tulia.
Starehe ubamba sana baada ya
Mimi ndio nimebeba ujumbe ya babu, nitawapatia sahi. Tulia tu.
wanga moja na ni top shota original na wanga mkali ninazunguka town mpaka mashinani, kolabo na Iyani ande mtaani, wakiuliza wambie tuko CBD ndani.
Haya, harakisha bwana. Harakisha, harakisha. Haya. Drogba, kazi yako ni kupiga kelele hapo chini. Shika hii mic. Shika hii. Shika hii, shika hii. Kwa shilingi 5,000. Niko na maseneta wawili hapa, Crystal Asige na Eddie Okech. Niambie nani ndio mdogo kwa hao wawili kwa shilingi 5,000?
Eddie Okech, Eddie Okech. Eddie Okech.
Eddie ana miaka ngapi?
32.
Adi?
32.
Na Kristo
Okusa.
ngapi? Ameanguka. Usipige kelele, kaa hapo tukuambie vile mambo inaenda. Kaa chini wewe, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Watu wa Nairobi, mimi nawajua, kaa chini wewe. Nakujua unataka kusumbua. Haya, shilingi 5,000 amepoteza, utaona ananitumia message usiku. Mheshimiwa Crystal Asige, one of the best possible nominees for youth and for women and persons with disabilities that this party has ever done. Akuje hapa tusalimie kwa dakika 2. Karibu Mheshimiwa Crystal.
Scary when I get too loud. Silence when I try speak out. Suggestive when I choose to smile. Sensitive when I choose to cry. They try to tell me, miss, you're in a mood. Correction, I am a mood. Oh. You be miseducated.
Thank you. Thank you, DJ.
This miss is a mess.
DJ, Crystal, 1 minute, say hi to these young people and resist the urge to burst into song if you can.
ODM usilale. Okay, ODM tusilale. Aha, aha, bado, bado. Hey. Mimi ni Senator Crystal Asige. Baba alinieka hapa kuwakilisha watu watatu: vijana, wanawake na walemavu. Mnanijua? Mnanijua ama mnanisikia? Mnanijua na youth. Ningependa kusema hata kabla nimalize, kwa sababu amesema 1 minute. Ningependa kusema hii. ODM's youth have a chance to shape the future only if we rise. We have to disrupt. We have to innovate. Si ndio? Don't wait for permission. Don't wait for someone else to act. Take what is yours, ODM youth, your ideas, your resources, your heritage, and transform them into opportunity for this country. Extract everything you can as a youth and create value. Si ndio? And be better. Viva ODM, viva! Viva youth, viva!
Viva!
Viva Youth League, viva!
Viva!
Senator Crystal Asige, VIP, nitafuteni uko mtandao.
Asante sana. Haya, nataka niwaletee kijana mdogo sana. Hata hajaoa, sijui mnafanya nini nyinyi watu wa Youth League. Kijana mdogo, seneta wa Migori, Mheshimiwa Eddie Mwok Ratego.
Ing'e gi malo, ing'e kama. Atoli jakwara Jelena, tadwa ni ting'e kama. Nyathina chunge gi kanyo. Ai maka kama. Nyathina chunge gi kanyo. Ai maka kama. Kama, eni kama, eni kama, eni kama.
Asante Spider, asante Spider, angalia M-Pesa tushakulipa. Asante.
Long live ODM, long live. Long live ODM, long live. SG, mimi niko na maneno matatu peke yake. Ya kwanza, naomba tutulie kidogo, kuna message hapa.
First of all, SG, mimi I still have not believed that Baba is gone. But niko na uhakika kwamba watu ambao ameacha nyuma watasimama na sisi vijana tukiendelea. Ya pili, my heart is filled with a lot of thanks. Nashukuru sana kwa hawa vijana unaona hapa kwa kusimama na chama na Baba for all those years. All the gains this country has made have been achieved only because of the young people you are seeing here who have fought with Baba the battles on the streets. Kwa hivyo nawashukuru sana. Lastly, SG, where we find ourselves today as young people, I wish vile the leaders came here, wangekaa hapo wasikize vijana instead of us listening to them. Kwa sababu our leaders, where Baba has left us, vijana bado hawana kazi. Kuna vijana hapa hata fee hawana. Na there are leaders who are in government today. We have our governors who have spoken to us and left. We wish we could tell them kwamba there are still more young people here. Wawashike mkono, wawatoe kwa streets, wawapatie opportunity pale kwa government na pale kwa county. That's my only request. But above all, when we talk about strengthening ODM, ODM is the party for democracy, for human rights na kupigania wananchi. Naomba kwamba tuendelee to fight for what is right, even if it is not convenient to say so. Asante sana SG. Peace, long live ODM, long live ODM. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwok Ratego Edi, lakini maseneta wamenituma nikuambie tunataka harusi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Hawezi baki single. Kuna seneta amebaki, yule amebaki ni boss wangu Mheshimiwa Deputy Party Leader Senator Osotsi. Kwa hivyo mimi nitasema machache alafu nimuite Osotsi ndiye atatuitia gavana wa Siaya ambaye ameketi hapa na kusikiza vijana, Mheshimiwa James Orengo. Vijana oye! Vijana oye! Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, yeye alikuwa na moyo wa kufungulia vijana mlango na kutufunza. Mimi nikichaguliwa katibu wenu mkuu mwaka wa 2018 nilikuwa na miaka 35. I was 35 years old within the meaning of a young person in this country. Nataka niseme baba, mahali umeenda, Mungu akuweke mahali pema peponi, lakini sisi ambao tunajiita vijana wako na wanafunzi wako tutazidi kusukuma sera za chama cha ODM. Vile dada yangu Winnie amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani. Watu wakiona ODM wanafikiria nini? Sisi ndio chama cha kupigania haki, sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama Sifuna, niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukivaa hii kofia ambayo imeandikwa ODM, ukumbuke yale maadili ambayo baba alikuwa anasimamia. Mheshimiwa Winnie Odinga, wengi wanasema mambo ambayo waliambiwa na baba wakiwa peke yao. Kila mtu anasema hiyo, na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Baba alituambia tukiwa wote ya kwamba we must keep the identity of this party called ODM as a separate entity from any other. Unapovaa hizi kofia ukumbuke miaka 20 ambayo imepita, ni watu wangapi wameuawa kwa sababu ya kusimama na baba na kusimama na haki. Ni watu wangapi wamejeruhiwa. Hata siku ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga, Watu walipigwa risasi pale Nairobi na Kawawa. Kufikia leo ninavyozungumza, hakuna mtu katika serikali kuu ambaye amezungumza na hizi familia. Mimi nawaambia hiyo si haki, na sisi kama wana ODM hatuwezi kunyamaza wakati ambapo maovu yanatendeka. Nataka niwaambie mimi niko ngangari. Kama Sifuna mimi niko ngangari, siwezi kutishwa na mtu yoyote. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi, ama nyinyi ni watu wa kuingia baridi. Hawa viongozi hawa tulikuwa nao wakati huyu Drogba wa Embakasi South ulikuwa pale. Siku ile baba amesema tunaingia kwa barabara, tuko Chungwa House. Wengine wanasema oh, leo baba ukitoka inasemekana kwamba utauliwa. Akatuambia kama wewe ni muoga baki hapa, lakini sisi tunaenda wapi? Kwa barabara. Tulikuwa Embakasi South na nyinyi pale Kware wakati walijaribu kuua baba. Wanafikiria tumesahau. Wanafikiria tumesahau baba alituonyesha risasi walipiga kwa gari yake. Mumesahau nyinyi?
Joey! Joey!
Mumesahau nyinyi? Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. Haitawezekana. Mimi nataka niwaambie, mimi tu, mimi tu, mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue. Joey, Joey, Joey. Mimi. Haiwezekani. Lazima tutaambiana ukweli. Kama mambo haiendi sawa, lazima tuseme mambo haiendi sawa. Na nataka niwaambie, kuna watu wanasema ati ndani ya ODM hakuna mtu anaweza simama urais. Yaani mimi nikiangalia hapa, mi naona marais. Mimi naona marais. Huyu Crystal amesimama, tukimwagika nyuma yake sisi wote anashinda uchaguzi. Wewe Drogba, wewe kutoka Embakasi South, hii jeshi yote ikisimama nyuma yako unashinda uchaguzi. Nataka wananchi, wanachama wa ODM, mrudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu ya kuombaomba. Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Mtu akupee ama akuue, hakuna tofauti hapo. Kama hatuwezi pata haki yetu, hatutaomba haki yetu. So nataka niwashukuru sana nyinyi wanachama, haswa vijana. Kila siku baba alikuwa anaenda kwa barabara kuandamana kwa ajili ya haki za wanadamu na binadamu wa Kenya, mlikuwa mnajitokeza. Nataka kuwaambia msichoke, msichoke, sawa sawa. So kwa hayo mengi, nataka nimkaribishe ndugu yangu hapa ambaye ni senator wa kaunti ya Vihiga na deputy party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Agane sichongo, agana swege, agane sindubutswa.